Ikafanya kuwe kuna uzindushi kidogo wa watu kuelezana kitu. Jamani, mbona hii pesa ni hivi, hii ya miaka mingi hii, mbona hivi, hawa ni kina nani? Sasa pamoja na kwamba yule bwana yeye hakutaka ajulikane na akaondoka haraka aende zake, ameshajichukulia mikate aende, lakini huku nyuma watu hawezi kukaa bure, lazima wajadili. Wakajadili kweli, wakajadili, wakajadiliana mpaka ikafika kwa mkubwa na hivi, ikawa sasa lazima wafuatiliwe hao. Wakafuatiliwa mpaka Allah anatuambia atharna alaihim, tuliwafanya wazinduke, wawajue walipo, wakawakuta walipo. Hikma gani aliyoifanya Allah mpaka wale wakaweza kuwafikia walipo? Kuna nini? Liya'lamu, ili wajue hawa watu waliowagundua wale walipo, hawa watu wa mjini hawa waliowagundua. Liya'lamu, ili waweze kujua, wawe na elimu ya yaqini, anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Allah ni kweli. Allah anachokiahidi anaweza kukifanya. Na ahadi kubwa nyingine ni ipi? Kwamba Mungu anaweza kufisha na kufufua. Wa anna saata, na kwamba kiyama, la raiba fiha, hapana shaka ndani yake. Mpaka kugusiwa maneno haya, ahadi ya Allah ni kweli ya kuweza kufisha na kufufua, ni kuwa mji huu ulikuwa una matatizo haya, kama ambavyo ni kanuni hiyo ya kibinadamu, wana matatizo wengine wasiokuwa na imani wanaona kufufuliwa ni jambo haliwezekani, si ndio hivyo? Umeshakufa unawezaje ukaamka? Sasa kama mjini lilikuwa lipo hilo ni gumzo na watu wanabishana, kuna wenye imani na wasiokuwa na imani. Wakifika pale wakahakikisha kwamba hawa watu ndio wale habari zao zilizoandikwa, waliondoka miaka mingi iliyopita, wamekuja kununua mkate, lakini halafu walipokwenda kuwakuta wao hawakuwakuta tena kwamba wako hai, wakuta habari zimekwisha, hawapo tena, wamekufa. Sasa liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun, ili wajue kwa uhakika kwamba ahadi ya Allah ya kuweza kuwafufua viumbe ni kweli, ipo. Hawa watu wamekuja kununua mkate, si walipotea kwa kipindi kirefu sana? Iliwezekanaje wakaja wakanunua mkate na pesa wakaileta? Hii hapa wamekuja, halafu wamechukua mikate wamerudi huko na mikate imeliwa, halafu saa hizi tunawakuta wamekufa. Kufufuliwa ni jambo linawezekana. Miili hii iliwezaje kukaa miaka yote hiyo? Kumbe ahadi ya Allah ni kweli. Wa anna saata, na kwamba hakika kiyama, la raiba fiha, hapana shaka. Hao watu watakuwa wamejionea kwa macho yao, hakuna tena. Kama kulikuwa kumeachwa mzozo wa miaka mingi, watu wanabishana, jambo haliwezekani. Kwa vyovyote watu wenye imani wapo, kama walivyokuwa wao wana imani wakakimbia, ni wazi kwamba watu wa imani walikuwa kwenye mji wao. Sasa Allah anaeleza kitu. Idh, waeleze Mtume wakati ule, yatanazauna, walipokuwa wanazozana, wanabishana bishana, hawa watu waliokuja kuwaona watu wa Kahfi, yatanazauna bainahum, wakiwa wanazozania kati yao, amrahum, jambo lao. Wanazozania jambo lao vipi, namna gani? Maana sasa hawa nyinyi mnawaonaje? Wanaonekana watu watukufu sana, yaani Mungu amewaweka miaka yote alafu amerudi. Hawa sio watu wa kawaida. Ehe, sasa kama ni watukufu tufanyeje? Fakhalu, wakasema baadhi yao, ubnu alaihim, wajengeeni juu yao, buniana, jengo, jengeni jengo hapa ili watu wasije wakapita pita hapa. Basi tumejenga jengo, wako ndani, kesi imekwisha. Inaonekana katika watu wengine ambao hawana dini, wao wanaona jengeni jengo fulani tu, mkishalijenga mmewahifadhi, na mkishawahifadhi humo ndani, rabbuhum a'lamu bihim, rabbuhum, bwana wao, a'lamu bihim, ndiye anajua zaidi kuhusu wao. Sisi haituhusu tena wao ni kina nani, walikuwa vipi, tuwajengee jengo liwahifadhi, watu wasipite pite hapa, wasije hata kuangalia ndani wakawachungulia, jengo limewazunguka basi. Kwa hiyo hao hawazungumzi swala la kidini, wanazungumza swala la hifadhi tu, sawa. Wakazozana kuhusu hivyo, wakasema baadhi yao. Kwa hiyo ni wazi mzozo uliendelea. Bwana tufanye hivi, tufanye wengine si ajabu wakasema jengo hilo liwe ni museum kama watu wakija waje waangalie. Yote yanawezekana. Jengeni jengo. Kwa hiyo pana mzozo kati yao. Mzozo huu ukaendelea. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, Qala, wakasema alladhina, wale ambao ghalabu ala amrihim, wamekuwa juu katika mamlaka yao, kwenye kuwashinda wenzao. Maanake watawashindaje? Watawashinda kwamba wao wana mamlaka. Ghalabu ala amrihim, wako juu kuhusiana na amri yao, wameshinda amri yao. Itashindaje? Kwa mfano tunabishana, alafu mna kiongozi, kiongozi akasema tufanye hivi, si inakuwa tayari yeye ndio mshindi, si ndio? Hamwezi kupinga tena amri ya kiongozi. Kwa hiyo palikuwa kuna viongozi hapa, alladhina ghalabu ala amrihim, ambao wameshinda kwenye jambo lao, mamlaka ile ni ya kwao, hawa ni watu wenye mamlaka. Wakasema nini? Lanattakhidhanna alaihim, tutawafanyia juu yao masjida, sehemu ya kufanyia ibada. Tamko la kufanyiwa ibada hapa limetajwa neno masjida, na masjidi mpaka leo jina hilo limekaa ni msikiti, si ndio? Pana ishara, hata kama hawa walikuwa ni Mayahudi au walikuwa ni Manasara Wakristo, lakini mbona kuna ishara ambayo Allah anahitaja masjid, liwe ni kanisa liwe ni hekalu, lakini kutajwa ishara ya masjid inaonyesha kitu masjid kilikuwa kiko tangu zamani, kikapoteza tu mwelekeo, watu walipoteza mwelekeo. Na ushahidi wa kwamba ni kitu kiko tangu zamani, Biblia ina ishara ya kwamba watu walikuwa wanaswali kama tunavyoswali. Mpaka hii Biblia iliyofasiriwa Kiswahili ikiambiwa sinagogi inasema ni msikiti wa Wayahudi. Neno msikiti manake hapa walipokuwa wakifanyia ibada, msikiti wa Wayahudi. Sawa? Hii masjid iliyotajwa Kiarabu hapa, masjid sehemu ambayo ni ya kusujudia. Masjid manake masjid. Sawa? Watu wanakwenda kusujudu. Ishara ya kusujudu ilikuwa ipo. Sawa? Maana yake ni kwamba dini ya Mungu ilikuwa yote kile itakavyokuwa huko nyuma ina ishara hizi za kusujudu, na ndio maana Allah anaiita dini yake ni Uislamu. Sawa? Lakini watu walipoenda wakaenda wakaenda mpaka wakabadilisha. Na huku kubadilisha hakujifichi. Historia inaonyesha hivyo, kubadilisha kupo kwenye mambo mengi tu. Na ndio maana unaona hata Nabii Isa katika jumla ya majina yanayoitwa na watu duniani yanatofautiana sana. Sawa? Anaitwa kwa majina namna tofauti. Kuna wanaomuita Esau, kuna wanaomuita Yesu, kuna wanaomuita Jesus. Si watu wanamtamka kivyao vyao, na kila mtu anaweza akamtamka kivyake. Lakini Allah alipotaka vitu vyake vibakie, alivyovileta kwenye Qur'ani, akaifanya Qur'ani haitobadilishwa. Na ndio maana mafundisho ya Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ujanja wa kubadilisha. Hakuna ujanja wa kubadilisha. Hamna. Yaani dunia nzima tu hivyo hivyo. Hakuna kusema bwana sisi kwa kuwa tunaongea Kiingereza kwa hiyo swala yetu iende kwa Kiingereza, watu wengine tunazungumza Kihehe, kwa hiyo swala yetu iende Kihehe, adhana yetu iadhiniwe kwa Kihehe, adhana yetu. Hakuna hiyo habari hiyo. Dunia nzima popote watakapokwenda watasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, au ataijua maana haijui maana, lakini inaunganisha watu dunia nzima. Sawa? Uislamu nembo zake zitabaki vile vile. Watasalimiana assalamu alaikum kwanza hivyo, baadaye vitakuja vitu vingine. Wataambiana chochote. Waarabu hata wasiokuwa Waislamu wana maamkizi yao ya kaifa hal na nini, lakini maamkizi ya assalamu alaikum manake ni ya Waislamu. Sio kwamba useme haya ni maamkizi ya Kiarabu. Wasiokuwa Waislamu hawaanzi na hiyo assalamu alaikum. Hata barua wanazianza tahiyatan, manake maamkizi na kuamkia tu, tahiyatan tayyiba, basi wanasema hivyo, au tahiyatan, waisema watakavyosema. Wakiwa Waislamu watasema assalamu alaikum. Tuko vizuri eh? Kwa ishara ya masjid ipo yenye kitu fulani huko nyuma, lakini tuiseme hivyo hivyo kwamba wakasema wale walioshinda amri yao kwamba tutawajengea jengo la kusali, la kufanyia ibada. Lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajenga juu yao sehemu ya kufanyia ibada. Na msikiti, masjid maana yake ni msikiti, unajua msikiti, sawa? Kwa haraka haraka tukisema msikiti inaeleweka. Mtu atasema Mayahudi unasemaje msikiti wewe bwana? Sawa, tuite hivyo unavyotaka, lakini ni sehemu ambayo ilikuwa watu wakisujudu huko ndani. Kwa hivyo hivyo ibada walikuwa wakifanya. Sasa pengine ikisemwa hivi kati yetu mtu anaweza Akaondoka, kumbe watu wakubwa wakifa, watu walioshika mamlaka wanaweza wakasema tujenge msikiti, na ikawa ni jambo zuri. Inafaa nini kujenga msikiti kwa watu wakubwa, watu watukufu hawa, mpaka wale walioshinda amri yao wakasema tujenge msikiti, si ndio? Je, kauli hii kwamba tuwajengee msikiti au tuwajengee sehemu ya ibada, hii kauli ndio maana yake Qur'ani imeshaikubali kuwa ni sahihi? Ndio, kwa kuwa imeandikwa hivi maana yake ni sahihi, wajengee sehemu ya ibada ndio sahihi. Qur'ani haijathibitisha usahihi hapa, imethibitisha qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao wameshinda kwenye mamlaka, jambo lao wameshinda, kauli yao maanake iko juu, wakasema lanattakhidhanna alayhim masjida, tutawajengea juu yao msikiti. Wamesema wao, kwani Allah ndio amesema? Allah amerekodi walichokisema. Kauli hiyo inaonyesha kwamba ndio tayari imeshapitishwa, ni sahihi. Ili tujue kwamba si sahihi, twende kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasemaje kadhia hii ya kujenga msikiti kwa watu waliokufa. Mtume anatufundisha nini katika kadhia hii? Ana Aisha radhiyallahu anha, imesimuliwa kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe kwake, qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, fi maradhihi alladhi lam yakum minhu, katika ugonjwa wake ule ambao hakuinuka tena. Yani Mtume kipindi kile alipokuwa mgonjwa, na ugonjwa huu hakupona mpaka akafa, akaongea maneno haya, laana Allahu alyahuda wan-nasara, Allah aliwalani Mayahudi na Manasara Wakristo. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walijifanyia au walijenga katika makaburi ya manabii wao wakawajengea misikiti. Anasema Mtume Allah aliwalani kwa kitendo hicho. Kwa hiyo walifanya wao, lakini waliamrishwa na Allah kufanya? Hapana. Kwa hiyo hata hawa jamaa waliokuwa wameshika mamlaka walikuwa bado wanaiga nyendo zile zile za kuwa hawa ni watu wakubwa, watu watukufu, kwa hiyo tujenge msikiti hapa kwenye makaburi yao. Sawa? Mpaka hapo kwamba ujenzi ule ulikuwa ni sahihi na upata kwamba si ujenzi sahihi. Hii ilikuwa ndio tabia yao, wanawajengea viongozi wao, manabii wao, wanawajengea misikiti kwenye makaburi, makaburi waliowazika wa manabii wao wanawajengea misikiti. Mtume akasema laana Allahu alyahuda wan nasara, aliwalani Allah Mayahudi na Manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, waliyafanya au walijengea juu ya makaburi ya manabii wao wakajenga misikiti.
Sawa, walifanya kuwa ni misikiti. Hadithi nyingine, Abu Huraira radhiyallahu anhu naye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam, qatala Allahu alyahud.
Neno qatala kama vile Mwenyezi Mungu awaangamize au aliwaangamiza, ina maana ya laana vile vile.
Allah amewalaani, amewaangamiza. Vipi? Alyahud ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid,
walijifanyia makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Kwa Mungu akawalaani.
Kwa hiyo kitendo hiki cha kufanya makaburi kuwa misikiti, Mtume alikizungumza, kilikuwa ni laana. Na hawa jamaa walipoona hawa jamaa ni watukufu, wakafanya nini? Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida,
wakasema wale ambao jambo lao lilikuwa limeshinda kipindi kile, wao ndio viongozi, tutawafanyia juu yao makaburi yao, tutawafanyia msikiti. Kipindi hichi kipindi Ukristo hapo ndio unatawala, ndio ulikuwa una nguvu kipindi hicho. Kwa hiyo nao wakafanya mwendo ule ule wa Kiyahudi.
Aisha anatueleza kwenye hadithi nyingine vile vile, nasimulia hadithi nyingi nyingi za ishara hii. Aisha radhiallahu anha wa Ibn Abbas radhiallahu anhum jamia anasema la'natullahi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, la'natullahi ala alyahud, laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi, ittakhadhu qubura anbiyaihim, walijifanyia makaburi ya manabii wao masajid, kuwa ni misikiti. Akasema mama Aisha, takulu Aisha yuhadhiru mithla alladhi sanau. Mama Aisha anamalizia kueleza haya Mtume, Yuhadhiru, alikuwa anatoa tahadhari, mithla alladhi sanau, mfano wa yale walioyafanya. Anatupa tahadhari sisi tusije na sisi tukafanya kama hivyo. Mama Aisha alielewa hivyo. Kwa bahati mbaya tukakuta na sisi tunaletewa sera kama hiyo kidogo kidogo, watu wakipata mtu mtukufu, kama hawatojenga msikiti kwenye kaburi pale, basi wameanza kujenga msikiti, wanasema tumzike hapa. Zimejitokeza kwetu, hazijajitokeza? Zimejitokeza. Tena miji ya pwani pwani ndio kabisa, na waliotuletea kule pwani pwani mambo haya ni Mashia. Mashia ndio wenye sera hizi sana.
Hata hapa.
Hata hapa pia iko nayo. Ndugu yetu anasema hata hapa pia ilifanywa kitu cha namna hiyo. Yaani ni kwamba sera za namna hii bado kwa watu walikuwa wanaendelea kufanya, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa na akalaani. Mama Aisha anasema yuhadhiru, akiwa Mtume anatoa tahadhari, mithla alladhi sanau, mfano wa yale walioyafanya, msije na nyinyi mkafanya kama vile. Sawa sawa. Kwa hiyo tukajikuta tunabeba zile taratibu zile, yaani unaona kama vile huyu ni mtukufu azikwe pale mbele. Wengine walijaribu kuzika mpaka ndani, kazika mpaka ndani. Mashia ndio zao hizo kabisa. Kwa hiyo tuwe na tahadhari ya vitu kama hivi, usije ukawa umeipitia hii aya ukaona unaona hapa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Tumeipitia aya ukaona kama vile ni jambo linakaa. Hapana, hii wako wengine wale wakipitia aya hiyo wanasema si ndio maana kaburi za Mtume, kaburi ya Mtume iko ndani ya msikiti Madina. Mtume amezikwa msikitini Madina. Wanasema hivyo watu, Mtume amezikwa msikitini Madina. Tuhuma hiyo ipo na inaashiria kama kuna ukweli kwa lugha hiyo. Kwa vipi? Kwa sababu ni kweli ukiingia kwenye ule msikiti, unaingia mlangoni unakuta hapa pana sehemu ukuta umezunguka mkubwa, hapa ndio watu wanachungulia kaburi zile pale ndani ya Abubakar, ya Mtume, ya Abubakar na ya Umar. Kwa hiyo Mtume amezikwa msikitini, wanasema hivyo, Mtume amezikwa msikitini. Hiyo tuhuma inavunjika hivi. Kwanza, Mtume hakuzikwa msikitini, moja. Lakini akisema je, kaburi ziko msikitini pale au hazipo? Utakwambia ziko. Ah, si ndio hivyo hivyo? Ah, sio hivyo. Mtume hakuzikwa msikitini sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizikwa kwenye chumba cha Mama Aisha. Ukiingia pale msikitini utaonyeshwa ukuta wote kuanzia hapa mpaka kule, unaambiwa hivi vilikuwa ndio vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nyumba zake hapa pale pale mpaka kule, zilikuwa ndio nyumba zake hizi zote zimo ndani ya ule msikiti. Sasa kwenye chumba cha Mama Aisha alichokufa Mtume ndicho alichozikwa, na hayo ni maagizo, alisema kwamba manabii pale wafapo ndipo wazikwapo. Chumba cha Mama Aisha kilikuwa ni jirani, nyumba zake zote zile zilikuwa ni jirani na msikiti, ziko jirani. Kwa hiyo ikawa amekufa pale, amezikwa, ule mtiririko wa nyumba umekwenda vile, msikiti uko hapa sawa sawa. Kwa mfano kama hapo nje hapo, hapo ndio penye nyumba zake. Halafu ukisogea hivi kidogo tu umefika kwenye ukuta wa msikiti, umeingia msikitini, sawa. Akazikwa Mtume kwenye chumba kile. Miaka ilivyokwenda, ukaja utawala katika utawala wa Kiislamu kama vile hawa waliosema ghalabu ala amrihim, sawa. Ukaja utawala ambao unataka kupanua msikiti. Ulipotaka kupanua msikiti, hatukujua nini nao kilichowajia, wakaona vile vyumba, kwa nini wasijenge msikiti mpaka msikiti ukaingiza vile vyumba ndani. Kilichowafanya hivyo hatujui, wala hatuwezi kusema kwamba ndio wamepatia. Mtume hakutaka hivi na alitoa tahadhari, si ndio? Lakini wao badala ya kupanua msikiti, kwa mfano hapa hivi ndio vyumba vyote hivi kwa urefu huu ndio vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake walikuwa wanakaa, vimegawanyika hapa. Kama msikiti ulikuwa uko hapa hivi, alafu umekwenda hivi, huu ndio msikiti umeanzia hapa hapa, unakwenda hivi. Wakati wa kupanua msikiti, kama watu wamekuwa wengi, dola iliyopo inunue nyumba za huku au za huku au za huku, ipanue, si ndio? Ilikuwa mapanuzi yanaweza kufanyika huku na huku na huku. Hatukuelewa ni kitu gani kilichowapelekea na wao wakaona katika mapanuzi wapanue mpaka huku, wakapanua wakaingiza ndani, hivi vikawa vipo kama vilivyo.
Sasa hii kuwepo hivi sio kwamba ndio itupe kibali cha kwamba imeshuka ndio inafaa. Ukija ukituambia sasa tuvunje, nani avunje? Nani ataweza kufanya hivyo? Kwa hiyo zimo ndani, Mungu mwenyewe ndo anajua kitakachokuwa ni nini. Waliokuja baada yao wakasema tufanye kitu gani kisaidie, tufanye namna ya jengo ili watu wakiswali wasiwe wameelekea kwa haya makaburi moja kwa moja. Kwa hiyo ndani yake ikawa wamedefine hapo namna ya kujenga ili watu wakiswali wasiwe watu wa huko wameelekea yale makaburi moja kwa moja, kulielekea ile jengo la nyuma. Ndicho kilichofanywa, lakini hazikuvunjwa ile nyumba zote zikatolewa nje, wala msikiti haukuvunjwa vikaachwa nje, viko hivyo. Sasa mtu akisema Mtume amezikwa msikitini, hakuzikwa msikitini. Mtume alizikwa kwenye chumba cha Mama Aisha. Waliokuja kupanua msikiti wakaupanua mpaka na kile chumba wakakiingiza ndani, wakaingiza vyumba vyote, zile nyumba zote za wake za Mtume zikawa zimo mle ndani kwa mtiririko ule. Hilo lieleweke. Sasa kauli ya Mtume itabaki vile vile ya kusema kwamba yuhadhiru mithla alladhi sanau, anatoa tahadhari ya kitendo kile ambacho wamekifanya wale, sisi na sisi tusije tukafanya. Akitokea mtu amefanya, hatumpi kibali kwamba ndio kapatia au vipi. Hapana, yeye na Mungu wake atajua. Sasa Ibn Hajar mwanachuoni wa Kiislamu rahmatullahi alayhi anasema Mtume aliposema maneno hayo, khafa sallallahu alayhi wa sallam, aliogopea an yu'azzama qabruhu, isije ikatukuzwa kabri yake, kama faala man madha, kama walivyofanya waliotangulia kutukuza makaburi. Falana alyahuda wan-nasara, akawalaani mayahudi na manasara, isharatan, ikiwa inaashiria ila dhambi man yaf'alu mithlahum fi'lahum, ikawa ni ishara ya kuwasema vibaya watakaofanya kitendo kama cha kwao. Ibn Hajar anatuambia maneno kama haya, anatuambia hivyo kwamba aliogopea Mtume kaburi yake isije ikatukuzwa, wakafanya watu kama walivyofanya wenzao waliotangulia. Akatangaza laana kwa Mayahudi na Manasara, ikiwa inaashiria ila dhambi man yaf'alu fi'lahum, kumsema vibaya atakayefanya kitendo kama walichokifanya wao. Je, hapo tuna nafasi sisi kujengea makaburi misikiti au kuwazika watu kwenye misikiti? Nafasi hiyo hatuna. Ieleweke hiyo, sawa? Tunakwenda vizuri. Sikiliza hadithi nyingine. Pana kisa kingine hapa kimezungumzwa. Mama Aisha radhiallahu anha qalat, anasema lamma kana maradhu nabii sallallahu alayhi wa sallam, yalipokuwa maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi kile anaumwa, tadhakara ba'dhu nisaihi, walizungumza wakawa wamekumbuka, wakawa wanakumbushana, wanaeleza baadhi ya wake zake, wakalikumbusha nini? Kanisatan, wakalitaja kanisa bi ardhi al-Habasha, ambalo liko Ethiopia. Yuqalu laha, linaitwa Maria. Hilo kanisa lilijengwa likiwa linaitwa Maria, kama labda lingeitwa Maria Church au vipi, lakini linaitwa Maria. Liko kanisa Ethiopia, kipindi hicho wanasema lilikuwa linaitwa Maria. Wake za Mtume waliobahatika kwenda Ethiopia kipindi kile cha hijra ya kwanza, wako waliobahatika kwenda, wakawa wamehama kwenda Ethiopia, wakaliona hilo kanisa, wakawa wanazungumza kipindi hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa. Waqad kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba, Ummu Salama na Ummu Habiba walikuwa qad ataya ardh al-Habasha, walikuwa wamebahatika kwenda wao Ethiopia. Fadhakarna min husniha, wakazungumzia uzuri wa lile kanisa, wa tasawiriha, na picha picha zilizokuwa zimechorwa kwenye kuta zake. Qalat, akasema Mama Aisha radhiallahu anha, farafaa an-nabiyyu ra'sahu sallallahu alaihi wasallam, wakati wanazungumzia masuala yale ya ile kanisa, Mtume akainua kichwa chake, faqala, akasema, ulaika, hao waliofanya vitu hivyo, idha kana fihim ar-rajulu salih, ilikuwa akiweko kwao mja mwema, banau ala qabrihi masjidan, walikuwa wakimjengea juu ya kaburi lake msikiti au sehemu ya ibada. Thumma sawaru tilka suwar, kisha wakawa wanazichora au wanazichonga picha hizo. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allah yauma alqiyama, hao waliofanya vitu vya namna hiyo Ni watu shari sana katika viumbe mbele ya Allah siku ya Kiyama. Wale walikuwa wanazungumzia kadhia hilo kanisa, Mtume akainua kichwa akasema, hao watu wa namna hiyo ilikuwa akifa mja wao mwema wanamjengea sehemu ya ibada, sawa sawa, wanamjengea wao. Thumma sawaru tilka suwar, kisha wakawa wanachora chora picha za namna hiyo. Picha manake picha zikawa zinawekwa, zinachorwa, zinachongwa. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, hao ni watu shari sana, viumbe shari sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hapo pana fursa ya kuruhusiwa kufanya kitu? Hapana fursa. Halafu tunachojifunza hapa nini? Inaonekana yale mazungumzo ya Mtume kutaja ile laana laana, na hao wamemzunguka Mtume kipindi hicho anaumwa, ikawa kila mmoja anachangia hoja alichokiona, mpaka Ummu Salama naye alikuwa ni mke wa Mtume, aliwahi kuwa mke wa Mtume baada ya kuwa alifiwa na mume wake. Alibahatika huyu zamani kwenda Ethiopia na mwenzie huyu Ummu Habiba, nao wakawa wanachangia hoja, na sisi tulipokwenda Ethiopia tuliona kanisa linaloitwa hivi lilikuwa lina picha picha na hivi na hivi na hivi. Mtume ndo akainua kichwa akasema, waliokuwa wakifanya vitu vya namna hii ni watu walioona kwamba viongozi wao wakubwa wakifa, watu wema wanawafiria, wanawajengea majumba ya ibada, na wakachora chora picha namna, wakachonga picha, lakini ulaika shiraru lkhalqi inda Allah yawm alqiyama, hao ni watu shari sana, viumbe shari sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tuko vizuri? Kuna msimulizi mwingine anaitwa Al-Harith an-Najrani anasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla an yamuta bi khamsi, kabla hajafa kwa siku tano, wa huwa yaqulu, naye akisema, ala, zindukeni mjue, wa inna man kana qablakum, na kwa hakika walikuwa waliokuwa kabla yenu walikuwa na tabia hii, walikuweko watu kabla yenu nyinyi, kanu, walikuwa yattakhidhuna qubura anbiyaihim, wanayafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na watu wema wao, wanafanya nini? Masajid, sehemu za kufanyia ibada, makaburi ya watu wema wao na ya manabii wao. Akamalizia maneno haya Mtume, ala, zindukeni mjue, fala tattakhidhu alqubura masajid, msije mkafanya makaburi kuwa ni misikiti, msifanye. Fa inni anhakum an dhalik, inni anhakum an dhalik, mimi nakukatazeni hivyo msifanye. Tuko sasa, sisi tunayo nafasi ya kufanya hivyo? Hatuna. Ukiona mtu amefanya ni makosa yamepita, yakiwa una mamlaka nayo kuweza kuhamisha, we hamisha ukiwa una mamlaka nayo. Ukiwa huna, usije ukaondoa munkar ukazidisha munkar. Maana kuna wengine wakishasikia nani dondoo kama hivi wanasema Mtume amesema, man raa minkum munkaran, mwenye kuona jambo baya la kuchukiza munkar, falyughayyirhu biyadi, abadilishe huo munkar alete zuri kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabilisani, aseme kwa ulimi wake, kusema hili halifai. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabiqalbihi, achukie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na huko kuchukia ndio imani dhaifu kabisa. Sasa mwingine mara moja anakurupuka, anatafuta popote pale, akigundua tu kama pana kaburi, anakwenda anafukua, anafanya anavyofanya, halafu baadaye kumetokea pengine madhara makubwa. Tukimuuliza sasa, ndio umeondoa munkar au umezidisha? Ilikuwa utafute hatua ambayo itaondoa munkar bila ya kuzidisha madhara kwa kiasi hiki. Wewe ulikuwa una mamlaka ya kuweza kufanya hilo, ulikuwa una uwezo angalau wa kufanya hivyo. Kumbe uwezo hana, hana mamlaka, hana chochote, amefanya tu, alafu akazidisha matatizo, pengine akasababisha watu mpaka wakauana, na mwenyewe pengine watu wakamuua. Munkar gani umeondoa? Watu wengi wameumizana, mbona kwa hilo? Tafuta njia ambayo inaweza ikatoa somo, ikafundisha, halafu jambo lile likawa limeondoka, limekuja njia iliyo bora. Sawa sawa. Kwa kumalizia somo hili, isikilizeni aya. Kwa kumalizia kipengele hiki cha makaburi, kujengea misikiti kwenye makaburi. Baada ya kulielewa hili somo, sikilizeni aya iko katika Sura An-Nisa Mtume amesema hivi, yeye akafanya hivi. Mtume anakwenda huku, yeye akaenda huku. Waman yushaqiqi rasul, mwenye kwenda kinyume na mtume akampiga pande kabisa, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo kuwa umekaa wazi kwake. Tuko vizuri? Yani tumezungumza vitu vimeeleweka. Mwongozo umekaa wazi, alafu mtu akaamua bwana huyu Kombo naye ana maneno mengi bwana, akaamua kupinga zile hadithi zote kwa sababu ni maneno Kombo ameongea maneno mengi. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo umekwisha kaa wazi kwake. Wayattabi, na akafuata ghaira sabili lmuminin. Suratu Nisa aya 115, utaifungua mwenyewe kwa nafasi yako uangalie ndani ya msahafu na tafsiri ushike, sawa. Wayattabi ghaira sabili lmuminina, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini njia yao ni hii, wanamtii Mtume, yeye akafuata nyingine baada ya mwongozo amekwisha ujua. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, huyu tunamgeuzia huko huko alikoamua yeye kugeuka, huko alikoelekea, huko alikoamua yeye kuelekea, tunamfanya aende huko huko, arudishwe tena na Allah. Wanuslihi jahannam, na tutakuja kumtumbukiza tumbanike katika jahannam. Wasaat masira, na ni sehemu mbaya sana hiyo ya kufikia mtu. Waliyadhu billah, Allah atulinde na hali hiyo. Sasa kwa hiyo huu ndio ujumbe baada ya kuzisikia hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije ukajiwa na fikra tu za kikabila, za kinyumbani, za kinini, ukasema na yeye anazungumza na ujamaa huyu, maneno mengi anaongea sana huyu, sisi bwana babu zetu wamezikwa hapa, alafu ndio atakuletea ujanja ujanja. Sio maneno yangu, sawa? Naam. Baada ya maelezo hayo ya wale waliokuwa wameshinda amri yao, wakasema qala alladhina ghalabu ala amrihim, walisema wale ambao jambo lao limekuwa juu, wameshinda kuwashinda wengine, manake wana mamlaka. Wakasema lanattakhidhanna alaihim, tutafanya juu yao masjida, sehemu ya kufanyia ibada, tutawafanyia sehemu ya kufanyia ibada, watu waje waabudu swali. Allah anasema sayaquluna, watasema baada ya tukio hili, wako watakaosema thalathatun, walikuwa ni watu watatu waliokuwa ashabul kahfi, wanajadili ashabul kahfi. Watasema baadhi yao thalathatun, walikuwa ni watu watatu katika ashabul kahfi, rabiuhum, wanne wao, kalbuhum, ni mbwa wao. Yani kuna watu katika mjadala Allah alizungumza, watasema hivyo, na wako kweli wanasema hivyo mpaka leo. Wako wanaosema thalathatun ni walikuwa watu watatu, rabiuhum kalbuhum, wanne wao walikuwa ni mbwa wao. Wayaquluna, na watasema wengine au wanasema khamsatun, kwamba hao watu walikuwa ni watano, sadisuhum, wasita wao, kalbuhum, ni mbwa wao. Kwa hiyo wanasema ni watu watano na mbwa walikuwa wasita. Kuna kundi jingine linasema hivyo. Allah anazungumza kuhusu wote hawa, anasema rajman bil ghaib, wanatupa tu maneno yao, wanayatupia tu kwenye ghaibu. Ghaibu ni jambo ambalo halionekani wala huwezi kuligusa, yani hawana hoja wanaoshikia. Hayo maneno ni kutupia kizani tu, kwa lugha nyepesi. Ghaib bil ghaib, wanasema tu rajman bil ghaib, kutupa tu bil ghaib, maneno ya kutupia tu ndio ya kukisia, maanake maneno ya kukisia dhannan laisa laha haqiqa.
Au kukisia kisia.
Rajman bil ghaib ni ya kutupia kizani tu, hayo hakuna ushahidi. Kwa hiyo wanasema watatu na mbwa ni wanne, na wako wengine wanakisia tu rabi watano, wasita wao ni mbwa. Wayakuluna, na wako wengine watasema sab'atun, wako saba, wathaminuhum, na wanane wao, kalbuhum, ni mbwa wao. Saba, wanane ni mbwa. Sawa, wako waliosema hivyo pia. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kila anayemfuata Mtume, anamwambia qul, sema rabbi a'lam, Bwana wangu anajua zaidi, biiddatihim, hesabu yao. Maana yake ni kwamba kwani wakiwa watano, wewe kama umeamrishwa swala hukuwajua ni watano, swala zako haziswaliki, saumu yako haifungiki. Sasa shida iko wapi? Kama walikuwa sita, wewe hukuwajua, shida iko wapi? Amri zako hazifanyiki ulizoamrishwa na Allah.
Zinafanyika. Sasa shida iko wapi? Kwani kwa nini ujiingize kwa matatizo bure? Rabbi alam, Bwana wangu anajua biiddatihim, idadi yao. Maana yake kujua idadi yao hakuongezi wala hakupunguzi. Ukibahatika kufahamu sawa, umefahamu, lakini kama hukujua kumepungua na nini kimepungua? Kuna vitu yani kwenye dunia ukikijua usikijue, umekijua sawa, bahatika umejua, lakini kama hukukijua hivi katika jamii kwamba wewe umepungua sana, kwa sababu hivi, kwa mfano hukujua kucheza karata, mchezo fulani wa karata, kwa hiyo kwenye katika jamii umepungua sana wewe. Kwenye dini je, umepungua kitu mbele ya Allah? Kwa hiyo umeshuka kwa sababu hujui kucheza karata. Kama ulijua mbele ya wenzio kwamba hizi karata zinachezwa hivi, sawa, umejua tu. Lakini kama hukujua, tatizo liko wapi? Chezeni mpaka asubuhi, mimi nakwenda zangu na mambo yangu. Nini nilichopungukiwa? Hamna lolote. Sasa Allah hapa alikuwa anatufundisha kitu. Kuna wakati mwingine mnaweza mkajiingiza kwenye jambo, na vijana wa kisasa wanayo kweli mambo hayo. Wewe unamjua mcheza mpira fulani yule, unamjua jina lake? Simjui. Ah, wanacheka. Ala, kwani imekuwa nini kwa mimi simjui? Yeye anamjua? Hakujui. Mbona hamcheki kwamba yeye hajui? Shida iko hapa, lakini yeye ni star bwana, yeye yuko juu bwana. Star kwa nani bwana? Anakutajia majina mtu kwa ukiwa humjui, ni tatizo kubwa sana. Ala, kwani vipi? Yaani mimi kuwa simjui hiyo ndio wewe unacheka. Yeye je, ananijua? Hanijui. Mbona amcheki sasa kwa yeye hanijui? Ila mimi kutokumjua yeye ndio tatizo. Mnajibebesha mzigo usiokuwa na maana au na faida yoyote. Kwa hiyo Mungu alitufundisha, wewe imagine kwenye tukio kubwa kama hili la watu waliolala miaka 309, bado Allah anakuambia bwana, sema Mungu ndo anawajua. Hii ni kubwa hivi, itakuwa fulani anayecheza mpira, mimi nikiwa simjui kitu gani? Au sio tatizo, sio swala kubwa hili. Huyu mtu amelala miaka 309 alafu akaamka, ni kubwa sio kubwa? Kubwa sana. Lakini bado Allah anakuambia bwana, sema Allah ndo anajua idadi yao. Wewe kama hujui sio tatizo. Tuko vizuri eh? Qul, sema rabbi a'lamu biiddatihi, Bwana wangu ndio anajua idadi yao sawa sawa. Ma ya'lamuhum, hakuna anayewajua hao, hawawajui hao illa qalil. Ma ya'lamuhum, hawawajui illa qalil, ila watu wachache ndio wanajua ukweli wao, wachache. Sasa ubishi wa nini kama hao wachache hawakuambia wenzao? Si basi, ma ya'lamuhum illa qalil. Fala tumari fihim, usibishane. Aliambiwa Mtume usibishane na kila mwenye kumfuata Mtume. Fala tumari fihim, usijadili kuhusu wao wala usibishanie kuhusu wao, illa miraan, ila ubishi au mjadala dhahiran, wa kawaida tu. Mjadala wa kawaida tu. Mjadala wa kawaida ni kama vipi? Walikuwa ni kina nani hasa hawa? Hawa walikuwa ni wacha Mungu hawa. Ilikuwaje jambo lao? Hawa walikuwa kuna dhuluma inataka kufanyika, wakaenda kujiepusha. Haya ni mambo mjadala dhahira, sawa? Vitu viko nje nje hivi, maneno yao yanaonyesha kwamba hawa wanaonekana walikuwa ni wacha Mungu, si ndio? Lakini wangapi? Ni wangapi uliambiwa na nani? Au itakuwa nini wakiwa ni wangapi? Fala tumari fihim illa miraan dhahira, ila mjadala wa waziwazi tu, wa nje nje, wa nje nje, wa waziwazi. Akaagiza kitu kingine Allah kumwagiza Mtume na sisi pia, kila anayemfuata Mtume anasema wala tastafti fihim, wala usitake fatwa fi sha'nihim, kuhusiana na wao ahli alkitab, ay ahli alkafi. La tastafti fihim, manake usiwaulize kuhusu hawa, usiwaulize hao waliokutangulia wanaosema wana kitabu cha mwanzo, sio waliopewa kitabu. Usiulize kuhusu ahli alkafi, kuwauliza wao, minhum, kuhusiana na wao, ahada, mtu minhum, kumuuliza yoyote katika ahli kitabu, ahada yoyote. La tastafti fihim, usitake fatwa kuhusiana na ahli kafi, minhum, kuwauliza waliopewa kitabu, ahada, kumuuliza yoyote, usimuulize. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanazungumza hivyo rajman bil ghaib, wanatupia kizani. Sasa mbona unataka fatwa kwao? Aliambiwa Mtume usiwaulize, Usiulize ahlul kahfi, usiulize ahlul kitabi mambo yao, niliokueleza mimi yanatosha. Umeelewa? Allah si ndio amefahamisha kuhusiana na kadhia yao, akaeleza. Sasa sije katokea mtume labda, hebu niambieni kuhusu wale ahlul kahfi, kuhusu jambo fulani fulani. Allah alimwambia usiulize chochote. Wao huwa mazungumzo yao kuhusu wao rajman bil ghaib, ni ya dhana dhana. Hayo niliyokupa mimi, haya ndio mambo sahihi, yametosha. Tuko vizuri? Kwa hiyo maana yake kama aliambiwa mtume na sisi tunaambiwa hivyo hivyo, tuliopewa ndani ya Qur'ani kuhusu wao yanatosha. Tukiona mengine yameandikwa kwenye kitabu kingine yanakwenda kinyume na haya, hatuna kazi nayo. Ila ikitokea kuna nyongeza ya story ambayo huko haikuzungumzwa ya kawaida wala haipingani, sawa, unashika, si tatizo hilo. Mtume alitufundisha kuhusu mambo mengi tu kwamba yakizungumzwa na ahlul kitab usiseme ni uongo wala usiseme ni kweli mpaka upate tasdiki iko kwenye mafundisho yetu. Ukipata inasema ni kweli, kubali. Ukisikia ukiyakuta inasema ni uongo, kataa. Ukikuta manake mengine ni habari neutral tu, basi kawaida hii haipingani na dini, story ya kawaida, sikilize. Sawa, tuko vizuri? Imekaa vizuri. Kwa hiyo kuna stories zinazungumzwa, ukizisikiliza unaona mbona hizi zinapingana na Qur'ani, hizo ziache. Kuna nyingine zinazungumzwa zinakubaliana na Qur'ani, ni kweli. Kuna nyingine Qur'ani haikuzungumza kitu kati yake, basi ukiona inakufaa unachukua. Sawa. Kwa mfano, nikupeni mfano ndio kae sawa. Kwa mfano, kuna kisa kimoja cha Uzair. Uzair ni mtu mmoja, kuna miujiza mikubwa sana ilipitia kwake, yani karama kubwa, kwa sababu yeye Uzair hakuwa nabii. Mambo mengi sana yalipita ya karama karama kwake, inaonyesha ni miujiza kabisa. Huyo Uzair alikuwa ameondoka mjini kwake, anakwenda kutembea kwenye mji mwingine. Katika kipindi mji wao ulishambuliwa sana, Wayahudi ulishambuliwa sana na Wairaki wa zama hizo, wakawateka nyara wengi, na mji ukawa umevunjwa sana, huo mji jirani ya kwao. Alipopita akaukuta umevunjika vunjika sana, akashangaa kweli. Basi aliposimama na punda wake pale akasema, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, hivi Mungu ataufufua fufua vipi mji huu baada ya kufa hivi? Yaani kama vile itakuwa kwa vipi huu mji urudi tena uhai? Mbona umevunjwa sana, watu wamehama, wametekwa nyara, hakuna tena watu wanaoishi, magofu magofu. Basi kitendo kile cha kutafuta Mungu ataufufua vipi, Allah anasema fa amatahu Allah, Allah akamfisha yeye pale miata ami, miaka 100. Alimfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Sasa ikipita hivyo kwa Qur'an unaona yani miaka 100 kisha akamfufua, si akili inakuja 100 alafu akafufuliwa, kama vile pale pale tu kwa akili ya mtu. Lakini maana ya miaka 100 sharti ufikirie vizuri. Miaka 100 ina mabadiliko, si ndio hivyo? Alimfisha pale miaka 100, pakawa panapita mabadiliko ambayo yeye hana habari nayo. Ameacha mji wake, ameshapotea mjini kwake, watu wamemtafuta wamemkosa, si ndio hivyo? Hawajamuona. Miaka ikapita ikapita, kuna watu wa umri wake mpaka wameshakufa wengi tu, kama wamebaki ni wachache. Sasa katika jumla ya miujiza iliyobakia, mkewe kumbe alikuwa hajafa. Sasa akija akifufuliwa yeye baada ya miaka 100, mke wake kama yeye alipokufa mke alikuwa na miaka 25 pengine alipomwoa kipindi hicho, manake mke ana miaka 125, si ndio? Ehe, hapo si muujiza utakuja. Yeye anafufuliwa na miaka yake ile ile, kama alikuwa na mke yeye ana miaka 30, amefufuliwa ile ile 30. Ana miaka yake 30 au 35, anataka kurudi nyumbani. Akirudi nyumbani anamkuta mkewe ana miaka 125. Panakuwaje hapo? Muujiza mwingine alipokuja kufufuliwa yule mke, kumbe alikuwa kipindi kile yeye akipotea, mke ni mjamzito, akajifungua na mtoto aliyezaliwa naye hajafa. Maanake baba akifufuliwa baada ya miaka 100, yule mtoto si atakuwa na miaka 100. Kwa hiyo baba anakuja na miaka 35, mtoto ana miaka 100. Inakuwaje? Panatosha? Unaona? Sasa na ni kweli kwamba bwana, story sasa inazungumzwa kwa vitabu vilivyotangulia. Sasa kwa kuwa kwetu hizi story hizi hazikutajwa namna ile ya ile mitiririko ya miaka na nini, hatuwezi Kuelezwa kitu, Mungu alisema akamfisha miaka 100 kisha akamfufua, na yeye akaja akaona miujiza mpaka akasema, kwa sasa nimeamini kwamba Allah anafanya kila kitu, ana amekubali kila kitu, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwisho inamalizika yake, qala a'lamu anna Allah, falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kila kitu kilipomkalia wazi moja kwa moja, manake aliamka ule mji umefufuliwa baada ya miaka 100, mji unajengeka ujengeka, akaamka akaona ndio anaulizwa chakula chako, punda wako, nini, vitu vyote. Kwanza akawa anaambiwa chakula hiki hapa, akijabadilika, akakila, akakionja, da. Manake alipoambiwa umekaa miaka 100, akawa anajiangalia mwili wake na nguo na nguo na nini. Muda hautoshi kuzungumza hii kisa. Maana kugusia hii kisa ni kwamba kuna vitu walitusimulia hawa havikutajwa kwa mtiririko ule kwetu, sawa? Sasa kwa kuwa hatukupingana na chochote, hatupingi, unafaidika na kile kisa. Ikiwa kuna kitu kimepinga unasema hiki sikubali, lakini hakikupingwa kitu basi naacha. Unapata story ile, unaona imekamilika, imekaa vizuri, sawa sawa. Ndio maana ya kusimulia hili. Sasa muujiza mwingine, na nitaishi hapo, muda umekwenda. Mwingine katika hili, katika muujiza mwingine uliokuja pale alipofika nyumbani kwake, huo muujiza ulijitokeza vipi? Alikwenda akaiona nyumba, ndio akachungulia hivi kwa hakika, nyumba hii anaikaa nani sasa? Ya kwangu hii. Baada ya miaka 100, lakini kuna mabadiliko, japokuwa imetengenezwa na nini, lakini ndio yangu hii. Kuchungulia akakuta kizee mle ndani kinafanya fanya usafi, kinakiangalia huku nje, kumbe kuna mwenye nyumba anakuja na bakora yake akamtandika. Wewe vipi, huna haya unachungulia majumba ya watu? Mzee mmoja wa miaka 100. Sasa alipopigwa akasema, usinipige bwana, nyumbani kwangu hapa. We, nyumba yako. Akamuongeza nyingine, nyumba yako huna haya. Sasa wakati wanabishana mabishano yale, mama kule ndani amesikia sauti ya mumewe ya miaka 100 iliyopita, anamwambia mwanawe mwenye miaka 100, anamwambia usimpige baba yako huyo. Huyu bwana akakuwa na mshangao, huyu mama anamjua nilimpiga hapa. Tuko vizuri? Basi tukiachia hapo ile kisa. Ni kwamba nilikuwa napenda kuzungumzia kadhia hiyo kwamba watakapokuwa wametusimulia vitu, Allah alisema hivi, wala tastafti fihim minhum ahada, wala usimuulize yoyote kuhusu kuhusiana na ahli kitab, kumuuliza kuhusiana na ahli kafi, nachanganya kuhusu hawa ahli kafi au ashabul kafi, usimuulize yoyote katika ahli kitab, yani Mayahudi na Manasara, usiwaulize kutaka fatwa kutoka kwao. Tosheka na hizi alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Kujenga udugu.
Kwani ndugu yetu anasema hivi, anasema umetupa fursa ya kuzungumzia masuala haya na matatizo ambayo yanatugusa kuhusiana na makaburi. Sisi katika familia, yani anazosema kwenye familia zetu, watu wanapokuwa wamefiwa, kuna vipindi fulani wanakusanyika kwa ajili ya kuunga udugu na kuhuisha makaburi yao, kama alikuwa machafu yafanyiwe usafi, yajengwe. Sasa kwenye kujenga tunajua ni jambo halipo kwenye dini, lakini lile la kujenga udugu lipo. Kwa hiyo kuna zuri, kuna na baya. Je, nisipokwenda kwenye udugu ule itakuwa ni vibaya? Swali limekaa.
Ndio.
Kwenye udugu kuna mambo mengi tu yatakuunganisha, na katika lile la kuwa watu wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali, nafikiri watakusanyika kwanza nyumbani, halafu baadaye watakwenda makaburini, si ndio hivyo? Ama sivyo? Haiendi katika sura hii.
Ndio, inaenda hivyo hivyo.
Ewa. Nyumbani kujuana ndugu sio tatizo, shiriki uwafahamu ndugu zako nani na nani wamekuja, lakini baadaye ukipata fursa ya kuzungumza kitu kwa uzuri tu, lakini tunafurahi kwamba kilichotukusanya hapa kujuana na hivi, maanake wamezaliwa wengine hawatujui, tumejuana alhamdulillah. Lakini kwa bahati mbaya msingi unaotukusanya ni makaburi, na makaburi yenyewe tunakwenda kujengea, kufanya hivi vitu hivi. Kwenye dini hapa haturuhusiwi. Wakwambia bwana wewe unatuletea nini na nini na nini, waache wao wakajenge makaburi yao. Wewe kwenye makaburi usiende, lakini ndugu zako watakuwa kule nyumbani, uliwajua hukuwajua.
Nimewajua.
Kwa hiyo umeshawajua ndugu zako, lakini wamekuona msimamo wako kwamba kujenga makaburi haifai na umewafikishia.
Sasa kama Ujenzi wa makaburi unaanza alafu kukutana baadaye.
Waache wajenge, alafu utakuja kukutana wewe, utakutana huko nyumbani. Wakikuuliza kwa nini hukuja kule kwenye kujenga, kule nilikuwa sikupata fursa ya kuwaambia, na nilikuwa najua nikija pale hamtonisikia kitu, makaburi hayaruhusiwi. Utatoa dawa kule nyumbani. Sasa umepata fursa ya kufikisha ujumbe, fikisha kule kwamba pale sikuja kwa sababu 1, 2, 3. Kujengea makaburi ni jambo halipo kwenye dini, Mungu ametukataza. Lakini ningekuja pale nikamwambia tusijenge makaburi, msingenisikia. Lakini tunashukuru kwamba tumekuja hapa, tunaonana ndugu hapa, nimekuja tujuane, watoto wako, watoto wa nani, watoto wa nani, tumekutana hapa. Alhamdulillah. Lakini tumekutana kwenye kitu ambacho si sahihi. Tungeitana kwenye jambo jingine zuri zaidi, kwenye ndoa, kwenye misiba, tutaonana tujuane. Lakini kwenye kujengea makaburi ni jambo haliruhusiwi. Unauliza vitu ambavyo halafu ukipata majibu yake haraka sasa hivi utakuwa uko shadidi, lakini halafu utashindwa vyote. Lakini naona amefika mbali sana, amefika mwisho kabisa. Kuna kitu kimoja kizuri sana. Wewe ukishajua hapa kitu, ukishakifahamu kitu kizuri, usianze kufika hatua ya mwisho mimi kutokushiriki. Chukua hatua zile, mimi nitawafundishaje ndugu zangu waache? Kwa sababu hutakiwi, sio wewe tu usishiriki, unatakiwa na ndugu zako wajue kitu gani ni kibaya. Nafikiri huu mkusanyiko wetu uwe ni wa kutufundisha vitu sahihi, tuviendee ili viondoe vibaya. Umeelewa? Kuna dawa nyingine ni dawa samita, dawa huku umenyamaza, dawa iko kimya kimya. Yaani tunafanya vitu vizuri vinaondoa vibaya kwa muda mrefu. Tusije tukashika hapo, ukiondoka hiki ni kibaya, ondoa, hiki ni kibaya, ondoa, hiki ni kibaya, siendi, siendi, siendi. Utakuja kuta umebaki peke yako, watu wanakuona kama chizi tu. Sasa sio lengo. Lengo hawa nao watajuaje? Kwa hiyo kuna hatua za wewe kupitia kuwafundisha ndugu zako wakijue kitu si kizuri ili wakiache. Kuna hatua za kupitia watoto wako waone kutoka kwako, unawalea vipi baada ya wewe kuelewa, halafu wale wanavyoishi maisha yao yanafundisha wenzao wanaoishi nao. Kwa hiyo usije ukafika zile hatua za mwisho. Za mwisho mara nyingi zote hizi huwezi ukajenga. Nimekujibu kwa sura hiyo. Maana unaweza ukaniuliza hilo, sitokwenda kule kwenye shughuli za ndugu zangu kwenye harusi, kuna ndugu zangu wengine bado ni washirikina, je, nisiende? Lakini hukuenda, wao wameshajua kama ni washirikina? Hawajajua. Kwa hiyo njia zipi za mimi kuwafanya wao wajue somo? Hizi ndio tunazotakiwa kujifunza haraka.
Sasa pale inakuwa sasa wameshajua kabisa na wao wamekwisha kutangulia kuwa fulani ni tatizo, achana naye. Yaani wameshajua kabisa hili jambo si sahihi.
Wewe hapo unapozungumza unazungumzia mwisho, mimi nakwambia unazungumzia hatua ya mwisho.
Lakini
Kwa kweli ninavyofahamu hii mimi kwangu sio za mwanzo hizi. Hii ya maswala unauliza hayakunianza leo. Tulikuwa tuna darasa sisi Masjid Taqwa miaka mingi, wako watu wameshakuwa wakubwa. Walikuwa wakiuliza maswali kama ya kwako, makubwa makubwa tu, mwisho. Yalitufika mwisho hata darasa zenyewe zikavunjwa. Umenielewa? Kwa hiyo sio mwanzo, nina experience tangu ni kijana kama wewe, chini ya wewe pia. Sijui una miaka mingapi, lakini nilikuwa hivyo, ndevu nyeusi. Nikifikisha darasa likiwagusa tu watu, basi maswali yao ni yale ya hatua za mwisho. Kumbe ilikuwa hatutaki kufika kule kwanza. Tunatakiwa hawa watu watambue nini cha kutekeleza, wafundishwe. Na mimi nakumbuka mzee alikuwa akiniambia, wewe haya unaokwenda nayo wafundishe hawa wadogo kwanza, mkali sana. Alikuwa akiniambia hivyo kipindi hicho, lakini na mimi nilikuwa natanguliza aya kali vile vile, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, atakayeangamia angamie, kila kitu kiko wazi, atakayekuwa hai awe hai, kitu kiko wazi. Kumbe ilikuwa haitakiwi hivyo. Leo na mimi kidogo zimeingia mvi hizi, kuna kitu kingine kimeongezeka. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa, nakwambia usiende hatua hizo. Hizo hatua wewe ulizofikia ni extreme. Chukua hizi, nifanye nini kwa ndugu zangu hawa kwa upole, wafahamu kitu sahihi, ili tuishi pamoja, tunaondoa baya kidogo dogo mpaka tunafika hatua watoto wetu wametuelewa. Hayo unayoona yanafanywa leo yamepandikizwa siku nyingi. Wewe unaona leo yanakukera leo, yamejengwa siku nyingi. Sasa jenga misingi imara ya kuondoa taratibu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ulikuwa unataka kuuliza niweke kikomo.